Unaona sana unavyoniaibisha mke wangu. Unaona unavyonidhalilisha.
Wifi yangu karibu.
Nina shida na kakaangu. Naomba nitie.
Wifi, kwa heshima kabisa ilibidi unisalimie. Wewe leo uweze kunisalimia mimi?
Ungekuwa
Kwa sababu ukiniangalia mimi na wewe umri wetu haulingani. Ilibidi unisalimie. Kwa hiyo hayo mambo unakuwa unanifanyia mimi sasa hivi unafanya kama vile unanimudu sana. Mimi ni mtu mzima kwako, nimekuzidi kila kitu.
Hapo hapo. Sina muda kusikiza ngojera zako, si umenielewa? Ungekuwa kweli unataka heshima, ungekuwa ushamzalia kakaangu, lakini mwanamke wewe sasa unaponitia haya. Tena naomba ukome, tena koma kidogo kidogo zoea, si umenielewa? Unakula, unanenepeana, kakaangu anakonda, anaishi hadi mwili. Ila wewe kila nguo inayoingia wewe unayo. Kushika mimba, sikiliza nikwambie. Nizalie kakaangu, heshima utaipata.
Vipi mzee, mbona chungulia chungulia uchawi nini?
Wa mwanangu, sio poa mwanangu. Shwari lakini kama kawa.
Ah, shwari kama kawaida.
Wa mwanangu, juzi hapa nimepita mwanangu, hapa tulipishana na watoto wao.
Na wewe
Wapo wawili, ila mmoja mwanangu ndo nimemuelewa kinoma yani.
shaanza mambo yako kijana. Ah.
Bonge la pisi. Sikia sasa nikuelekeze kitu kimoja.
Eh. Ah.
Niona anaelekea kama kwenye nyumba ile. Sasa mwanangu nataka unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Tunapataje yani?
Shaanza mambo yako kijana.
Ah, sio nimeshaanza, shida ni moyo. Unajua mapenzi hisia. Ila sasa nikwambie ukweli.
Wewe una mke?
Ndio nina mke. Nataka niongeze wa pili. Umesikia mwanito? Wale mabinti nimeona kama ameingia kwenye chocho hii.
Ah, sasa sikiliza, hapo hamna mawingi yani. Unaona ile nyumba ile pale kwa moja kwa moja.
Ndio.
Ukikunja tu pale kuna watoto ndo wanakokaa. Yaani ukikunja kuna nyumba nyingine pale. Ile pale ambayo tunaiangalia moja kwa moja. Ndio watoto napajua fresh.
Unapajua fresh kabisa.
Sio wale watoto weupe weupe hivi.
Au. Au.
Eh, ndo hao hao.
Oya mwanangu, sikia kitu kimoja.
Eh.
Nataka niongeze mke wa pili.
Nataka kuongeza?
Mke wa pili.
Ah, kijana mzinifu wewe. Sasa ukiapili wa nini?
Ah, si dini lakini inasui.
Mm.
Au kidini haisui.
Hii na sui.
Sisi Waislamu bwana. Penda, sio utani. Yaani nilivyomuona yani nikamtoka kumpenda kabisa, ni roho yangu imetakatia kwatu.
Do.
Sasa fanya kitu kimoja.
Eh.
Tunaweza tukaenda au
Ah, kwa leo uongo. Kwa leo hapo kuna mgeni wangu kuja kumwangalia na hisi kashapotea huko. Sasa mwanangu, ngoja nikachukue simu na hisi huyu jamaa kashapotea. Maana nimemuelekeza muda aje, yani ananiambia sijui kaingia mtaa gani huko. Nafika hapa simuoni. Ngoja niwahi mzee.
mke wangu. Unajua kuna vitu vinavyoendelea hapa nyumbani hapa, nashindwa kuvielewa.
Yaani bado sijaelewa. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umeshindwa kulilia ndani, unakuja kulilia hapa? Wewe ni mtu mzima. Kama kuna vitu vingine vinavyokukera, kwa nini usililie ndani? Yaani ukalilia ndani hasira zako zote zikaisha, unakuja kulilia hapa ubarazani, tena kwenye milango ya majirani wenzetu. Unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Hebu niambie, kuna kipi nilichokukera wewe? Kuna kitu nilichokufanyia labda kimekukwaza? Yaani najua bado sikuelewi. Hebu niambie, shida ni nini?
Wewe sasa kila nguo inaingia wewe unayo mwilini. Kumzalia kakaangu ah! Sikiliza nikwambie. Mzalie kakaangu, heshima utaipata.
Hapana mume wangu, wala hujanikosea kitu chochote.
Shida ni nini mpaka unajiliza?
Kuna namna nilikuwa tu nimepokea taarifa. Ni taarifa nzuri, lakini mimi nilivyozisikia nilijisikia vibaya, ndio maana unanikuta kwenye hali ile, lakini hamna kitu kingine chochote. Tuachane na hayo mume wangu. Vipi swala la kazi umefikia wapi?
Kuhusu kazi, hata mimi mwenyewe issue bado naifuatilia. Ila si unakumbuka nilikwambia kwamba mpaka nipigiwe simu alivyonielekeza wao. Alafu tena isitoshe, alioniambia hivyo ni kiongozi mkubwa kwenye ile kampuni. Kwa na asilimia kama 87 hivi. Kasoro tu asilimia 13 za kupata nafasi ya kazi. Kwa hiyo cha msingi kwa wakati huu ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie tu wepesi ili kusudi niweze kupiga hata simu hiyo haraka haraka nianze kazi. Siwazi hivyo mke wangu, sawa?
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Amen.
Sawa mume wangu. Vipi kuhusu swala yule mke mdogo nilikwambia uoe? Imefikia wapi? Maana hunipi majibu yoyote.
Yaani wewe mke wangu, waga tunaanza vizuri ila dakika za mwisho tu ndio unapoharibu. Hebu angalia kwanza maisha yetu jinsi yalivyo. Mimi mwenyewe hapa nilipo sina ramani ya kazi kama unavyoona. Mpaka nipigiwe simu. Alafu bado unataka uingize tena ratiba za mke mwenza, sisi nitafute bi mdogo tena mwingine. Unajua mimi sikutaka kuzungumzia hizi mada hizi. Alafu ndio imekuwa kama wimbo muda wote yani. Usijali mke wangu. Bi mdogo ameshapatikana. Si unavyotaka hivyo?